Nasikia harufu we, nasikia kiki za madufu, nasikia kimenuka nje ya bwana we, rapa CHIDI BENZ. Kitu pekee ambacho huwa ananifurahisha pindi anapokabidhiwa kipaza cha kurekodia na anapoingia booth, basi huwa anafanya mambo makubwa zaidi. Anatustajabisha kwenye vipindi tofauti tofauti. Wametupa burudani ya kufungulia mwaka 2024, Roma akimshirikisha CHIDI BENZ kwenye moja kati ya hit song itakayokuja kufanya poa sana hapa kwetu nchini Tanzania, pengine na East Africa, kwa namna ambavyo sanaa imekuwa na wigo mpana zaidi. Mimi nachukua fursa hii kukualika wewe mwanafamilia wa Wispoti TV kutokea hapa studio za Wispoti TV. Langu jina ananiita Jafet wa Mipango. Kiti hiki unakitizama kikiwa kiko wazi, hakijakitiwa na mtu yoyote, lakini nitakuwa na ndugu yangu hapa kujadili mawili matatu ambayo yanaendelea kujiri, na sisi kazi yetu ni kukupa habari. Kukata kiu yako ya burudani ni jukumu letu sisi, hilo tuachie sisi. We kazi yako tu ni kusubscribe kisha ku turn on bell, ring bell ile, kwa maana kupokea arafa zote zitakazokuwa zinakujia kiganjani mwako. Ndugu yangu Augusto Tabibu, muda utakapofika basi tutakuwa naye hapa kuyajadili mawili matatu yanayohusiana na music industry. Na leo tuna jambo kubwa sana la kukupa wewe mtazamaji wa Wispoti TV. Hapa tumeketi na tunahitaji kupiga stori zinazohusiana na msanii Chidi. Huyo ni CHIDI BENZ. Wewe kuna nini ambacho unafurahishwa zaidi na CHIDI BENZ pindi unapoisikia sauti yake au kusikia kwenye show atakuwepo CHIDI BENZ? Ndugu yangu Augusto Tabibu, ni wasaa wa kuungana nasi sasa ili tupate kuyajadili yale yaliyo mema ambayo mtazamaji wa Wispoti TV anahitaji kutusikiliza na kututazama kupitia TV yake pendwa ya Wispoti TV. Ndugu yangu karibu, karibu uwe nasi. Ndugu yangu Augusto Tabibu, karibu bwana.
Ah, shukrani. Shukrani.
Uhali gani kaka?
Niko freshi, niko salama salimini.
Familia, afya, mambo fresh kabisa.
Ah, hawajambo, hawajambo, wako mwake.
Wako mwake.
Mm, mm,
Bana, leo hapa nilikuwa na jambo, na jambo langu mimi limeanza nyuma kidogo, na nikasema ni share na watazamaji wa Wispoti TV.
mm, mm.
Nikasema bana, siwezi nikajadili hili jambo nikiwa peke yangu.
Naam, naam, naam.
Ndugu yangu Augusto Tabibu yupo na ana vitu vingi tunaweza tukakaa chini na kuvizungumza ama kuvijadili kwa kina zaidi.
Mm.
Bana, ili goma la Roma na CHIDI BENZ umepata wasaa kulisikiliza walau
Ah, bwana, day one.
Day one.
Yes, day one, yani ngoma imeachiwa tu. Yani nahisi nilikuwa ni moja kati ya watazamaji wa mwanzo kabisa kwenye YouTube channel ya Roma Mkatoliki. It's one of the biggest hit na imekaa trending. Yes, namba moja imekaa trending. Yani
Kwa rappers kukaa trending ni jambo gumu ujue.
ni jambo zito na mara nyingi kwa Roma imekuwa sasa hivi ni jambo la kawaida sana.
Kuketi pale
Yes, kukaa trending pale mpaka Kenya huko anakiwasha. Roma is one of the biggest artist, lakini amekutana na iconic legendary mwenyewe CHIDI BENZ ambaye ni one of the biggest rapper kwenye industry hii ya Bongo Flava, ukiachilia mbali changamoto ambazo anapitia hapa kati, lakini ni moja kati ya wasanii wakubwa sana wa kuheshimiwa.
bana, CHIDI BENZ mtaalamu. Sasa unajua leo jambo moja ambalo mimi limenifurahisha ni kumuona msanii wetu CHIDI BENZ akiwa Arusha pale kwa Nabii Mkuu GeorDavie, baba yake mzazi na Nisha bwana.
Mm. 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 Naam.
Na katika mazungumzo yao baba akiwa pale anatoa mahubiri au anatoa huduma ya kiroho kwa waumini wake.
Naam, naam. Mm. Mm, mm. Mm.
CHIDI BENZ ni miongoni mwa watu waliokuwepo waliohudhuria ibada siku ya leo tunavyozungumza, na alipata nafasi ya kuzungumza bana na nabii mkuu.
Mm. Mm. Kabisa.
Ulipata wasaa wa kusikiliza na ni kipi ambacho amekizungumza, pengine labda unaweza ukatujuza?
Naam, apata wasaa wa kuona ni video ambayo imepostiwa kwenye ukurasa rasmi wa GeorDavie TV. Yes, nabii mkuu huyu kutokea huko Arusha.
Arusha.
Naam, nimemuona CHIDI BENZ ameitwa mbele pale na kubwa hasa alilokwenda kuzungumza ambalo mimi ndo nimelinakili kwa umakini ni kudai kwamba nyota yake inachezewa. Yes, amedai nyota yake inachezewa, lakini pia babake Nisha ambaye ni GeorDavie amempiga kibunda pale. Kama kawaida yake, mzee anaga baya, Tumeona watu mashuhuri wengi, lakini watu maarufu, wasanii na watu tu wa kawaida wamekuwa wakifika pale hawaondoki watupu.
Bana, mimi nilichofurahishwa nacho zaidi kwa sababu tuko kwenye kuongea mema na kujenga zaidi, ni kumuona Chidi akitoa ile historia yake ya kimuziki tangu anaanza. Kwa hiyo wewe 2007, nataka nianze hapo. 2007 ilikuwa ni yani ulikuwa wapi?
Bana, 2007 nakumbuka nilikuwa niko standard 6 nadhani. Kwa standard 6, darasa la sita. Kipindi hiko Chidi ni wa moto. Kama ambavyo umemsikia kwenye hiyo video akizungumza pale kanisani, amesema 2007 hiyo alifanikiwa kuchukua tuzo yake ya kwanza, msanii bora wa rap Tanzania.
Mimi 2008 nakumbuka alifanya moja kati ya ngoma kubwa ambazo zinaishi mpaka leo, akiwa ameshirikishwa na msanii Mwasiti. Nakumbuka pale inaanza wanok kwa kusema mabaya, wana top top mdomoni wanatema fire, wanatuuguza hawafa, usipende cheka nao, usiwape hata haki.
Chidi, Chidi, Chidi.
Jamaa alikuwa anaua sana, alikuwa anaua sana. Na moja ya kitu ambacho ametupa kama kumbukumbu ya kutukumbusha kwa zama hizi, kwa vizazi ambavyo walikuwa wafuatilii na hawajui. Bana, unajua Chidi BENZ kachukua back to back back to back tuzo 5.
Nilikuwa sifahamu, ni kili tu kwamba nimefahamu leo kwamba Chidi BENZ alichukua tuzo ya msanii bora wa hip hop mwaka 2007.
Hiyo ilikuwa ni new upcoming rapper.
Yes, 2007 akatoka hapo akachukua 2008, akachukua 2009, 2010, 2011 back to back, yani tuzo tano mfululizo.
Yes.
So ni jambo la kuheshimiwa sana. It's one of the biggest artist na kiukweli kwa msanii kuchukua tuzo kwa mwendelezo huo inaonyesha ni kwa namna gani alikuwa anapendwa sana enzi zake yani.
Mwendelezo wa ubora alijitahidi ku maintain.
Yani alikuwa anatoa hit to hit, yani hit song. Kiukweli even myself kipindi nakuwa nilikuwa ni one of the rapper ambaye namsikia sana magoma yake, yani hata mitaani huko unajua.
Kuna lile goma moja bana alifanya na mzee Yusufu, lile nipe raha za dunia.
Yes.
Ngoma bana inaishi mpaka leo.
Ile ni moja kati ya nyimbo kubwa sana ya Chidi. Yani ile hata ukiisikiliza leo kama mfano kwa watoto ambao pengine hawakumfahamu Chidi au hawamfahamu, ukiwasikilizisha ile nyimbo hivi leo tunazungumza, yani na uhakika kwamba ni wataipenda, wataifurahia kwa sababu ni nyimbo ambayo inakata kiu. Yani kama ni mpenzi wa music lazima uifurahie, lazima.
Na imefanyiwa mashup nyingi stejini. Niliona Nandy kwenye jukwaa la Fiesta walifanya naye, ilikuwa sijui ni mkoa gani, enzi za Fiesta inafanya vizuri. Kuna moja ya stage tena nilimuona Chidi akipanda na moja ya artist ambao walimashup. Kuna moja ambayo wasanii wengi wanaweza wakaingilika kirahisi au wakaivaa kirahisi ile ngoma. Na kitu ambacho nimevutiwa nacho zaidi ni Chidi kuongea na GeorDavie kuhusiana na kwamba watu walinichezea. Unajua ni moja ya neno rahisi kulizungumza ila ni kubwa kwenye kukufikirisha. Unalitafakari vipi neno hilo kwamba watu walinichezea?
Kweli amezungumza Chidi, amezungumza tena kwa uchungu sana. Amesema yeye alifanya vizuri sana, alichukua tuzo back to back, lakini baada ya kuchukua tuzo ya tano kwa maana ya mwaka 2011 hiyo, hapo sasa kikafuata kipindi kigumu. Kama unavyojua binadamu, kuna kipindi cha kufurahi na kuna kipindi cha huzuni. Kwa hiyo Chidi akaanza kupitia mitihani ambayo wengi tunafahamu anapitia wakati gani, anakumbwa na matatizo yapi tunafahamu, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda na limekuwa likizungumzwa sana. Kwa hiyo amezungumza katika kanisa la Nabii Mkuu na amemweleza kwamba mimi nahisi kuna watu wanachezea nyota yangu, na Amelisema hilo baada ya nabii kumwambia kwamba mimi mwenyewe nimeanza kukusikia zamani sana. No,
Na amemwambia msikie 2008 nimekuwa kusikia.
na nimekuwa nikikusikia ulikuwa ni msanii mzuri, una hiti, yani ulikuwa uko vizuri. Imekuwaje yani umepotea poteaje? Ndo akamwambia kwamba anahisi kuna watu wamefanyaje? Wamechezea nyota yake. No, na sasa kwa sababu ni mambo ya kiimani sana. Nabii mkuu akamwambia bwana, mimi naona ni kusemee maneno ambayo walokuchezea nyota yako basi na sisi tunakwenda kufanyaje? Kuwachezea.
Na nataka nikukumbushe jambo moja kati ya interview ambayo CHIDI BENZ ameifanya kwa siku za hivi karibuni na imetufunua kufahamu mambo mengi ambayo tulikuwa tufahamu yanayohusiana na msanii CHIDI BENZ ni ile aliyofanya na bidada Baby Kabaya.
Naona?
Alifanya na moja ya interview nzuri sana, one of the best interview kwa mwaka 2023.
Exactly.
Chidi alinifikirisha pakubwa sana na alinifanya niwaze kwa sauti kwa wigo mpana sana. Aliniambia kuna CHIDI BENZ na kuna Rashidi. Sasa kwa bahati mbaya CHIDI BENZ amekuja kumharibu Rashidi.
Rashid.
Sentensi ndogo lakini ina maana kubwa sana.
CHIDI BENZ ni huyu ambaye tunamfahamu, yani ni umaarufu. Yani ni jina ambalo tayari mtu amekuwa maarufu. Jina ambalo tumelifahamu baada ya CHIDI BENZ kutoka, yani Rashidi kutoka. Kwa hiyo kumbe nyuma ya CHIDI BENZ kuna Rashidi ambaye kabla hajawa CHIDI BENZ ndo alikuwa Rashidi. Sasa kwa hiyo anachokimaanisha ni kwamba umaarufu sasa umemharibu mpaka yule Rashidi ambaye awali alikuwa ni mtu wa kawaida, unaona, lakini sasa umaarufu na changamoto zake, unaona. Kwa hiyo ile effect inatoka sasa kwenye umaarufu inaingia kwenye maisha halisi ya kwake, kwa maana ya inakwenda kuharibu mpaka uhalisia wake Rashidi kama Rashidi, ukiachilia mbali umaarufu wake ambao tumemfahamu sasa kwa jina la CHIDI BENZ.
Bana mtazamaji wa Wispoti TV, yapo mengi ya kuzungumza yanayohusiana na msanii nguli wa muziki wa hip hop. Amefanya vizuri sana, amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri licha kuwa anakutana na changamoto nyingi ambazo zinafanya mambo yake kuonekana hayaendani na jina alilokuwa nalo. Huyo ni msanii CHIDI BENZ, na moja ya kitu ambacho tunaendelea kufurahia ni kuona anajitahidi kujipigania, kuona anajinasua vipi. GeorDavie mchungaji kutoka kanisa la Ngurumo ya Upako, ametoa pale dua zake kwa msanii na amempatia vijifedha kidogo ambavyo leo kidogo ataenda kuburudika na ndugu jamaa pamoja na marafiki, lakini kubwa hasa ni kile ambacho amemwombea pale kwamba basi kama kuna watu husda za watu, roho mbaya, chuki za kukuharibia, basi ziwarudie wao wenyewe ambao walifanya kwa ajili yako.
Ya upako, naam, naam.